Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji popote mlipokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo Babu Jidda Makarama anasongesha gurudumu lake la kufundishana miti ya asili. Huu ni leo nipo mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, kijiji cha Dumila, mtaa wa Bwawani Kumasklepa. Sasa leo moja kwa moja nipo katika mti mmoja mkubwa sana. Huo mti ni mzuri, ni mzuri. Nikwambia mti mzuri, ni mzuri kweli kweli. Nikwambia mujarabu, ni mujarabu kweli. Nikwambia unatibu, unatibu kweli kweli. Naomba nielewe, mimi nakufundisha tu na kuelekeza. Kama hutaki basi sio lazima utumie. Au sio bwana? Ila mimi nakuelekeza. Kama utataka kutumia, tumia. Ni mzuri na utakusaidia. Huu mti unatibu nini? Mti huu una sifa nyingi sana, zinatibu ugonjwa mwingi. Wa kwanza, magonjwa ya kichawi. Wewe kama umelogwa sana, yaani kama ukitumia dawa usikii, basi tumia mti wa muegea. Wewe labda kama mwili wako unakuwa unaonekana unakuwa na mazonge mazonge, ueleweki, watu hawakusikilizi wala hawakupendi, tumia mti wa muegea. Wewe leo kila kama damu zinakauka mara kwa mara, damu inakauka, basi tumia mti wa muegea. Hasa moja kwa moja, nisikuambie mengi sana, nisiongee mengi sana, mengine tutaelekeza siku nyingine, lakini nitakufundisha nani moja tu, somo moja tu, lile mwenye ugonjwa yule mwenye anataka amelogwa, amelogwa kama amelogeka, kwa kile anapotumia dawa haisikii, kila anapotumia dawa haisikii. Kwa hiyo nakupeleka moja kwa moja, twende kwenye mti huo wa muegea nikuelekeze na faida zake, unatibu vipi. Basi moja kwa moja kama unauona hapa, huu ndio mti wa muegea. Unaona ndio magome haya. Haya magome haya, watu kwanza angalia kabisa, unaona kama hapa wameshakata hapa tayari, wameshatoa, yani watu wameshatumia mtao, wamekata hivi, unaona sehemu hapa. Huu ni mti sasa, matumizi yake unatumiaje? Huu mti unatumia, unakuja unakata ya magome kap kap, unatoa. Ukishatoa magome kazane kutosha, basi unakwenda kwenye kinu unayakatakata, unayatwanga. Ukishatwanga hivi bado mabichi hivi hivi, alafu unaanika ili ameshasagika sagika. Ukishaanika ikauka tena unayatwanga tena. Basi baada ya kuyatwanga inakuwa ule unga unachukua unachemsha jikoni, unachukua kikombe kimoja asubuhi, kimoja jioni, unakunywa kile cha chai. La sivyo ukiona kuna nini tabu sana kutwanga, basi haya magome yenyewe tu hivi unachemsha jikoni, unakunywa hivyo asubuhi na jioni. Yanatibu machawi, ule logwa, hata kama kuna machawi yale ya kisihiri, yale ya kimizimu kabisa, umelogwa kabisa kabisa moja kwa moja. Yani ukitumia mti huu ni mjarabu. Tumia wewe, nakwambia, tumia mti huu. Sio wakati unaniangalia mimi nakuelekeza, mimi hapa Babu Jidda, mzee wa Makarama, nakuelekeza tumia huu mti. Hapo nitakueleza kwa uchache kwa urefu ambaye kwamba kwa sababu yale matunda yake yametoka hayapo yapo kwenye mti. Hebu njoo moja kwa moja tuangalie hapa, unaweza ukabahatika kuona lile tunda lake. Tunda lake ni hili hapa, unaliona tunda hilo hapo? Hebu moja kwa moja, hebu lioneshe vizuri. Unaona linaonekana hapo, linaonekana tunda lake, lakini bahati mbaya au bahati nzuri nimelipata tunda lake lingine hili hapa la muegea. Hili hapa, hili ndio tunda lake hili. Unaliona hili? Hili ndio tunda la ule muegea. Unaona linavyoning'inia, hili huwa linaning'inia hivi. Mfano labda nikuelekeze tu, linaning'inia hivi, ilikuwa katika nani yake inaning'inia hapa. Unaona? Linaning'inia hivi ili tunda hili. Na hili muegea. Sasa hili ndio tutakuelekeza jinsi ya kutumia baadaye, kama kwenye somo la pili nitakuelekeza jinsi ya kutumia vipi. Hili peke yake mti huu unaweza wale wenye ugonjwa wa nani wa mshipa ule wa kuvimba ule, huo mti huu unatibu. Kwa hiyo sasa tutaelekezana siku nyingine, je, unatibu vipi, unaelekea vipi? Kwa hayo machache mimi nisiendelee sana, maana naweza nikaongea mengi sana alafu usinielewe, ila kwa namba zangu ukitaka kunipigia ili upate ushauri na saa, tumia 0757596680. Hiyo ya Voda. Ya Tigo unapiga 0673596689. Ninapatikanika kwangu kwenye zawia yangu ipo Dar es Salaam, Ubungo Riverside. Kwa pale Tanga ninapatikanika Segela Michungwani, nyumba ya mwisho. Kwa haya machache tutaonana tena katika somo lingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.